HELVETAS Tanzania tunashirikiana na chama cha walimu katika kutoa mafunzo kazini kwa walimu katika kuwajengea uwezo, kuongeza mbinu za ufundishaji hasa katika masomo yenye utata ambayo yamekuwa yakionyesha ufaulu mdogo, somo la hisabati, Kiingereza pamoja na elimu ya mazingira. Kwa hiyo tumewaita hapo wadau wote kwa sababu tumekuwa tukiendesha mafunzo haya, lakini kumekuwa natokana pia na changamoto. Baadhi ya walimu wanaofikishiwa haya mafunzo hawayapeleki vizuri kwa wenzao kule katika ngazi za chini, na hii imekuwa ikipelekea kwamba ufaulu bado sio wa kuridhisha sana, na tungependa kwamba tuongeze ufaulu zaidi kama tunavyokusudia. Tayari katika mradi huu tulishafundisha walimu wapatao 15,500, lakini pia walimu wakuu nao 1,508 na wenyewe pia wamefundishwa, na waratibu elimu katika ngazi za kata 266. Hawa wote wamefundishwa katika kutoka mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro. Changamoto inayojitokeza kama nilivyokwisha kusema hapo ni hawa walimu wenzao wanaporudi kule hawawezeshi. Wapo wengine hawawezeshi kwa sababu zao, lakini wengine wanadai posho. Ikifika kule wanasema niwe mlienda kule mmepatiwa mafunzo na mmepata posho, ona sisi tunataka posho. Kwa hiyo ule uzalendo ndio umepungua. Ndio maana hapa tumeitana mkuu wa mkoa pamoja na maafisa elimu ngazi ya mikoa, wilaya, lakini pia wakurugenzi wa halmashauri, wenye viti pia wa halmashauri, lakini pia na wadhibiti ubora pamoja na walimu wengine na wadau, ili tutengeneze mikakati mizuri, tuhakikishe kwamba na sisi katika mkoa huu wetu wa Arusha angalau ufaulu basi unaongezeka, kwa sababu maelekezo yapo ya wizara yanayosema kwamba walimu waweze kupatiwa mafunzo kazini, na sisi kama shirika la HELVETAS kwa kushirikiana na chama cha walimu tumetenga shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuwaendeleza hawa walimu.